Uzi wa mnyama Simba, lakini ana bango limeandikwa mtani huna mpinzani, wewe ndio kichwa cha mpira wa miguu East Africa. Tumekubali, tunajifunza kwako. Ndugu yangu, haya maneno mbona yakishujaa sana?
Eh?
Haya maneno mbona yakishujaa sana?
Nimeamua nimpongeze mtani, amefanya kitu kikubwa sana. Amefanya kitu kikubwa sana. Kuingia finali ni kitu kikubwa. Hauwezi kufanya kama una timu ndogo. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa. Ndio maana nimeamua kuja kumpongeza.
Umeliandaa muda gani libango?
Ili tangu alipoingia finali tu ndo nikaandaa.
Uliandika? Unasema unakuja kushuhudia mechi yao?
Nilipanga hivyo kwamba siku ya finali nije na hili bango.
Mchezo wao wa leo unakwenda kuutazama kama mchezo wa aina gani, na wewe umekuja kushuhudia bila shaka burudani?
Leo ni mchezo wa kipekee. Kwanza ni mchezo wa kuweka historia. Sio Yanga pekee, ni Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa sababu miaka yote tulikuwa tunashuhudia tu Arabu anacheza finali, lakini leo iko nyumbani tena Tanzania, kwa hiyo ni furaha sana.
Wewe nyumbani umeaga unakuja kushuhudia mchezo, tiketi unayo au ndio tiketi za mama?
Tiketi ninayo.
Umenunua tiketi? Hujasubiri za mama?
Sijasubiri.
Tiketi ya VIP au mzunguko?
Ya mzunguko.
Nini hasa kimekuvutia kuja kutazama mchezo wa leo wa Young Africans?
Kinimvutia kwanza Yanga jinsi inavyofanya mapambano kwenye uwanja, sawa. Yani inavyocheza inaonyesha mapambano na naamini leo watashinda pia, hawezi kutuangusha Watanzania.
Leo unaamini watashinda?
Watashinda tena goli 3-0. 3-0 wanashinda.
Umekubali? Umekubali mziki wa Yanga?
Nimeukubali. Wana wachezaji wazuri kusema ukweli.
Umeandika hapo kwamba tumekubali tunajifunza kwako.
Ndio mtu mtani wako akifanya vizuri inatakiwa ujifunze, kwa sababu sisi tunatakiwa tujifunze kutoka kwao. Yaani walichofanya sisi tunatakiwa liwe kama funzo. Tuangalie kwamba Yanga walifanyaje na sisi tuige kwao pia.
Mwanzoni watu walikuwa wanasema Young Africans ajifunze kwa Simba. Sasa hivi kauli imebadilika.
Hawezi kujifunza tena kwetu kwa sababu wao wako finali, sisi tunaishia robo tu, sasa watajifunza nini? Kwa hiyo tunajifunza kwao kwamba walitumia mbinu gani kwenda finali, na sisi pia mwakani tutajitahidi, labda inshallah Mungu akijalia anaweza tukaenda finali pia.
Vitu gani ambavyo vinakuvutia kwenye kikosi cha Young Africans?
Yaani Fiston Mayele mimi namkubali sana. Namkubali sana. Mayele anajua sana yule jamaa.
Na namna ambavyo wanacheza, unaiona ni timu ya aina gani tofauti na nyie Simba?
Yaani unasema?
Wanavyocheza kikosi cha Young Africans, unaiona ni kikosi cha namna gani kikiwa uwanjani, namna ambavyo wanatafuta matokeo?
Mimi naona ni kikosi kizuri. Kinapambana, kina umoja, yani timu inacheza tuseme ni yani kwa umoja, yani kama inaenda kushambulia wanaenda wote na kama wanarudi kukaba wanakaba wote. Kwa hiyo ni timu fulani hivi inaonyesha mfano wa mapambano, yani wanapambana sana.
Na wewe mwenyewe umekubali?
Nimekubali ndio.
Nyumbani huko kuna mtu yote ambaye ni Yanga na umemwambia mimi leo ninakuwashuhudia?
Kuna?
Nyumbani kuna yote ambaye ni Yanga umemwaga vizuri kwamba anaenda kushuhudia mchezo?
Nimewambia ndio. Hapana, rafiki zangu tu
Rafiki zako wako wapi? Mbona tuwaoni hapa kusupport?
Yule pale mmoja.
Hebu muite hapa tuzungumze.
Waisa.
Isa, njoo hapa, rafiki yako kumbe mnyama huyu. Vipi?
Safi mambo.
Kwema?
Poa mzima.
Vipi mshikaji, umemvuta au kaamua mwenyewe?
Ah, huyu kaamua mwenyewe.
Ilikuwaje kwanza?
Huyu anapenda sana mpira. Alafu huyu ni mshabiki wa Man U, mshabiki wa Simba hapa Tanzania. Ni mpenzi mmoja mpira sana, ni rafiki yangu. Sema sisi tushakuwa wapinzani, mimi na rafiki yangu.
Kwa hiyo yeye aliposikia mechi ni leo akasema naenda kushuhudia.
Akasema naenda kuwashuhudia wenzangu wapinzani wapa hongera kwa kazi mliofanya mpaka mmefika finali. Basi kazi na bango kabisa. Mpaka sisi tumefika, sisi tunaisha robo tu. Wenzetu tumeshatoboa, mshafika mbali, mshafika finali sasa hivi. Na hapa hongera. Mimi nitajifunza kutoka kwenu.
Yeye amesema mpinzani leo wa Yanga kwa maana kwamba Mwarabu anakufa tatu.
Kubali.
Wewe unasemaje?
Mimi mwenyewe mshabiki wa Yanga. Mwarabu anakufa mengi. Na hii kombe sisi mimi naamini tunalichukua na tunawakilisha Tanzania kwa uzuri. Amini kwamba dada yake.
Hali unavyoitazama, pengine hii ulishaitazama kwenye mechi yote ya Simba?
Kuna?
Hali unavyoiona hapa, mashabiki walivyokuwa wengi, yani muda bado lakini mashabiki ni wengi. Ushaona hiki Simba ilishai kutokea?
Sijawahi kuona. Yani kidogo kidogo inafanana labda mechi zile za Simba Day kidogo, lakini hata yani hapa leo pametisha.
Leo unawaambiaje pengine viongozi wa timu ya Simba sasa kwa hiki ambacho umekiandika kwamba mtani tunajifunza?
Pametisha sana. Nawaambia kwamba mwaka huu wajipange, walete kikosi bora na sisi pia tuwe bora.
Niwashukuru sana, kila la heri.
Asante.